Hoja ya kutaka kufanywa kwa marekebisho ya sheria ya mfuko wa maendeleo ya jimbo namba 4 ya mwaka 2012 ili kuwawezesha wawakilishi wa viti maalum kupata fedha hizo imekosa uungwaji mkono kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Hoja hiyo iliwasilishwa na mwakilishi wa viti maalum Mwamtatu Mbaraka aliyeitaka serikali kufanya marekebisho hayo ili kuongeza wigo wa utoaji wa fedha kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hususan walioteuliwa. Mtumwa Saidi anatufahamisha zaidi.
Akitoa hoja binafsi katika kikao cha Baraza la Wawakilishi wa Viti Maalum nafasi ya wanawake, Mwantatu Mbaraka amesema wawakilishi wa viti maalum wana uwezo wa kuwasaidia majimbo yanayoishi, hivyo ni vyema sheria hiyo kafanyia marekebisho yatakayotoa mwanya kwa wawakilishi wa viti maalum nao kuwa na haki sawa ya kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Hata hivyo, Mwantatu amesema kukosekana kwa rasilimali fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya jimbo kunakosesha wajumbe wa viti maalum wanawake kukosa kushirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo.
Lakini kuna makundi yana mahitaji maalum ambayo hayajaweza kufikiwa na mfuko huu. Ndipo tukasema kuna haja ya kwamba ile sheria ifanyiwe marekebisho ili tuonekane na sisi ambao tunawakilisha au wale waliokuwa kule wenye mahitaji waone ni kwa namna gani wanaweza kushirikishwa katika ile mifuko.
Kwamba fedha hizi sio za mwakilishi, fedha hizi ni za jimbo, wananchi wote. Kwa hivyo wale wanaotetea hoja ya makundi kwamba ndani ya jamii makundi yote yanaguswa fedha hizi.
Nao wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hasa viti maalum wamesema ni vyema mfuko huo kuletwa katika baraza hilo ili ujadiliwe na hatimaye wafikie maamuzi mazuri.
Lakini sisi viti maalum tuna mkoa mzima. Kwa kweli tunapata matatizo makubwa sana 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 katika utekelezaji wetu wa kazi zetu katika mikoa yetu.
Na sisi tunakuwa tuna uwezo kwa 100% kuwachangia ndani ya majimbo yao, pengine ukizingatia hawa wawakilishi wengine, pengine hata wao wanavyochangia, kwa sababu kama ni kuchangia, wao wawakilishi wa majimbo wanasubiri mpaka mfuko wa jimbo uingie ndo aanze kufanya ile miradi yake ya majimbo.
Hakuna nchi tuliyokwenda kukawa kuna mfuko wa viti maalum vya wanawake. Sasa utaratibu mwingine wote tutatengeneza utaratibu hata duniani haupo.
Licha ya kuwasilishwa hoja binafsi na Mheshimiwa Mwantatu inayotaka kwamba wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Viti Maalum hasa nafasi za wanawake na wao kupatiwa fedha za mfuko wa jimbo na kuchangiwa barazani hapa, hatimaye hoja hii haijafanikiwa kupita. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.